Shwari.
Kama kaa.
Kama kawa.
Hongera sana kwanza kuja kumsupport Tunda.
Asante sana.
Okay. Wakati anakwambia labda ana idea hii ya kufanya ili ilichukua muda gani?
Ilichukua muda kidogo kwa sababu hata maandalizi yenyewe ilichukua muda. Ilikuwa kama ni jambo, yani ilikuwa kama ni idea kwanza kwake kabla ya kuwa jambo. Kwa hiyo alitamani sana kufanya biashara ya nguo, lakini alikuwa anataka kuuza boutique. Yeye anapenda sana kuvaa boutique. Kwa hiyo nikamwambia sio kesi wala sio swala, kwa sababu inabidi ufanye kitu ambacho unakipenda wewe. Kwa hiyo idea ilianza hivyo. Yeah, ilianzia hapo. Kwa hiyo tukaanza kugenerate itakuwaje, tutafanyaje, tutapata wapi hela, tujichange, kwa sababu tulipata hela ya kodi. Tulianza kupata hela ya kodi. Sisi tukalipa kodi miezi 6. Kwa hiyo mpaka leo hii tumefungua duka, au yeye amefungua duka. Ishakula kama miezi 3 hivi. Kwenye utengenezaji tu. Ambaye mtu mwingine ungekuwa una hela ya fast ile, yani bubu unaweza kufungua duka kwa wiki. Kwa hiyo mwenyewe alikuwa anajichanga, anajitafuta, anapost matangazo, anapata hela, ananunua mdogo mdogo, yani alikuwa anatamani kufungua kwa haraka. Lakini sasa ilibidi tuende taratibu kwa sababu tulikuwa tunatafuta, tunatoa hela huku tunapeleka huku. Umeelewa sijui? Yeah, akiitwa kwenye special appearance, hela anapeleka huku.
Kwa alikuwa ni hela ambayo alikuwa anaichanga ni taratibu taratibu.
Alikuwa anachanga hela na alikuwa anaamini kwamba atakuja kufungua duka lake. Umeelewa sijui? Kwa sababu alianza kupata moyo alipolipa kodi ya miezi 6 ya duka, nakumbuka first. Hapo ndo alipopata moyo. Akaona, sasa akaa kidogo utashangaa, anatafuta mashelf ya dukani, afunga taa. Movement zikaanza kwenda ni kama masiara. Baadaye sasa ndo tukaja tukaanza kupata support ya Too Much Money family. Sijui unanielewa? Ambao wametutangulia kwenye biashara za takriban miaka hata 5, miaka 10. Leo wakina Frank Knows, wakina Fred Vunjabei ndio kwanza kubidi wamfundishe pia vitu nini cha kufanya. Kwamba kama unataka kufanya biashara ya boutique inabidi ufanye 1 2 3. Au duka la boutique inabidi iwe hivi, kama ni frame umechukua hapa kuanzia kule, basi nguo zipangwe za hivi. Unajua, unanielewa sijui, unanipata? Yeah, kwa hiyo na always Too Much Money ipo kwa ajili ya kusupport wafanyabiashara. Iwe either ni wafanyabiashara wakubwa, wengine ni wafanyabiashara wadogo, lakini sisi huwa tunasapotiana na tunapendana. Wewe unauza labda perfume, mimi nauza nguo, wewe labda unauza nguo online. Kikubwa ule ni wafanyabiashara. Uwezo ukakosa 10,000 ya kula au ukakosa shilingi 5,000. Umeelewa? Neno Too Much Money sisi ni kwa ajili ya kutujenga sisi, tengeneza hela nyingi. Kwa hiyo Tunda naye ameingia kwenye kutengeneza hela.
Amekuja kwenye familia ya kutengeneza pesa.
Inabidi naye atengeneze hela tu. Na ndio kitu kikubwa, na washauri pia watu wangu, mashabiki zangu. Kuna msemo unasema you become, yani ilikuwa kama mimi nataka nifanye, leo kafanya. Umenielewa sijui? Yeah.
Okay, Whozu, mpaka hapa Tunda amelifanikisha hili. Kama mpenzi wako wewe umetoa support gani? Na siku ya kwanza kata nakwambia bwana ameenda kama nifungue duka la nguo, kitu gani ambacho kilikliki kichwani kwako?
Cha kwanza mimi nilijisikia faraja sana. Na nilimwona amefanya maamuzi ya kiutu uzima. Nikamwona kabisa kuna step moja ambayo ameipiga kwenye maisha yake. Nikamwambia ni jambo zuri sana ambalo umelifikiria. Kwa hiyo tunafanya nini? Swali lilikuwa liko hapo. Umenielewa sijui? Na yeye alitaka kuingia kwenye biashara hii ya nguo, either ya nguo au ya chakula. Tunda anapenda vitu viwili. Anapenda nguo, anapenda msosi. Kwa hiyo alikuwa anapata shida kuchagua aingie kwenye nini, lakini nikamwambia yeye mwenyewe nikawa namuona anapenda sana boutique, kuvaa boutique, anapenda sana kuingia kwenye boutique. Nikamwambia sio kesi. Unaweza kuanza biashara ya nguo, tukaweka hela kwenye nguo, then baadaye Mungu akisaidia ukaingia kwenye biashara pia ya chakula, sio mbaya. Kikubwa yote ni biashara, unabidi utafute hela, utengeneze hela. Akasema sawa. Kwa hiyo tukaingia mkuku mkuku kwenye kutengeneza jambo hili. Na mpaka leo limetimia, namshukuru Mwenyezi Mungu pia. Hatua kubwa.
Sasa hivi familia nzima ya Too Much Money ni nguo na Too Much Money, Too Much Money na nguo. Kama familia mpo mastaa, haiwapi tabu labda kufanya biashara moja wote, mpo kwenye familia moja?
Hapana. Kila mtu amejigawa kwa wateja wake. Ukianzia kuanzia Frenki, kuanzia kina Vunja, wale wametutangulia. Ndio maana yani Sisi tunajifunza kupitia wao. Na sisi pia Mungu akisaidia miaka ya mbeleni kuna ambao watajifunza kupitia sisi. Ndio vizazi huwa vinaenda hivyo. Kwa hiyo mimi huwa nauza dukani kwangu na ninapata wateja dukani kwangu. Hata Tunda nafikiri kuanzia kesho yupo dukani. Yaani unaona tuko hapa muda huu, lakini kesho saa 2 asubuhi inabidi awe dukani au saa 3 au saa 4. Umenielewa sijui? Na naamini ataendelea, atapata wateja na atauza. Tunda anapendwa sana. Ukija kwa Vunja Bei pia ni kila siku anauza. Ukija kwa Frank, ukija kwa nani? Yaani kila mtu anafanya biashara. Mungu sio mchoyo mwanangu. Yaani Mungu hawezi kukubania riziki kwa sababu eti umefungua duka la nguo na unafanya duka la nguo. Ndio maana kuna Kariakoo. Kariakoo unaweza kabisa sehemu moja hivi, sehemu zote wanauza viatu. Lakini kila mtu anauza kwa nafasi yake. Umenielewa sijui? Kikubwa unapata hela, unaitumiaje hela ili utengeneze hela nyingine? Kuna leo na kesho. Leo mimi mnanioji kama Whozu. Kesho kutwa naweza nikashangaa nimeanguka, sio Whozu tena. Lakini tayari nina duka langu pale. Sikosi hela kumlinda mama yangu, kulinda familia yangu, kutengeneza maisha yangu. Na mimi mwakani nafikiri nina project nyingine tena ya biashara. Sasa anaweza akatangulia Tunda maana naye ana project yake nyingine. Sisi tunashindana hivyo hivyo.
Okay, nimemsikia.
Na watu pia wanajiuliza labda mastaa wengi, kwa nini biashara nyingi za nguo kwa mastaa wengi, kuna nini huko?
Tunapenda sana fashion. Na afu ila mimi sidhani kama nitaingia tena kwenye nguo. Ila tunapenda sana fashion. Fuatilia wasanii wanapenda sana mambo ya kupendeza, wanapenda fashion, wanapenda na ndo biashara sisi ambayo sisi kwangu mimi hata biashara yangu inanilipa sana na ninaipenda. Hala Tunda anapenda sana boutique. Ni mnyama kabisa kwenye swala la boutique. Ndio maana hata dukani huko ukiangalia kuna nguo, ukishika nguo hii iko hiyo peke yake. Hazijirudii. Tofauti na nguo za dukani. Umeelewa sijui? Kwa hiyo nafikiri watu wampokee, wamsupport. Amefanya jambo jema kama mtoto wa kike, na niwashauri pia watoto wa kike wengine tusitumie muda mwingi kwenye kula sana starehe. Muda unaenda. Unazidi kukua, kuna leo na kesho inabidi uwe mama. Familia inabidi kutazame, au mama yako anaweza akapata tatizo, anaumwa nyumbani, anakuangalia wewe. Wewe umekaa tu unajua tu kutikisa matako klabu. Mara umeamka leo umedangana wewe umefanya nini? Sawa utafanya hivyo, lakini mwisho wa siku kuna muda wake. Hivyo vitu vinakuchosha, utachoka. Kwa hiyo shtuka mapema. Itumie hata yani kadange, lakini tengeneza hela. Yani tumia hela, tumia hiyo pesa ya kudanga utengeneze biashara yako. Kudanga sikatazi watu wasidange. Weka mtoto wa kike kadange, mchune jamaa, kamchune hata Vunja Bei, kamchune Frank Knows. Ila hiyo hela unaoichuna itumie ikupe hela nyingine.
Akamchune Whozu.
Ah we. Mimi ndo mkibosho namba moja ambaye yani nikikupa 10,000 lazima unitajie sababu 4.
Inatokea unampa mtu, unamsaidia mwanamke afu mwanamke anakujibu labda mimi sina cha kukulipa. Wewe mwanamke unamuelewa vipi?
Usimsaidie mtu kwa, yani usitake kumsaidia mtu kwa kusubiri mrejesho kwamba labda uonekane eti umesaidia. No. Kama umesaidia kwa moyo mmoja, wewe saidia afu endelea na mambo mengine.
Lakini msaada unawekeza, ndio maana
Sasa amewekeza si hela yake. Mimi hapa sijatoa hata 100. Msifikiri mimi nina hela yangu nimeweka hapa.
Shilingi 10 hujatoa.
Sijatoa hata 100. Niwaambie tu muelewe, sijatoa hata 100.
Na Fred naye anasema hajatoa hata 100.
Hakuna mtu ametoa 100. Unajua mwisho siku hata mimi nilivyosapotiwa kwenye duka langu, watu wanajua ni duka la kakaangu. Sasa mimi siwezi kuanza kuambia sio duka la kakaangu, ni duka langu. No, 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 no. Kikubwa ni watu tu.
Bidi uishi nao tu hivyo hivyo.
Tunda anafanya matangazo, fuatilia page yake. Anapost sana matangazo, matangazo yanamlipa. Ametumia page yake. Kitu cha kwanza nataka kabla kufanya biashara, alianza kufanya matangazo. Ndio maana huku kuna ofisi mbili. Huku anauza boutique, nguo za boutique. Kitu kingine ambacho anafanya, kuna ofisi ya kufanya matangazo kwenye social network. Umenielewa sijui? Kwa hiyo yeye aliamua kuwekeza kwenye hela alikuwa anapata kwenye mambo ya special appearance, anaitwa sana kwenye mambo ya special appearance. Anawekeza kwenye matangazo anayopost. Fuatilia, angalia page yake hapo.
Tumeona, tunaona anaposti sana matangazo.
Posti bure.
Unamwona Tunda amekuwa sana sasa.
Yaani ile ni hela alikuwa anatengeneza. Kwa hiyo sasa ndio maana nikakwambieje? Sisi tungekuwa tuna hela, yani tuna mihela, tungefungua duka ndani ya wiki moja. Imetula miezi mitatu hapo. Na mimi sijataka kuweka hela yangu ili yeye aone uchungu wa kuwekeza hela mahali. Unajua mtu ukiona uchungu ndio unajua sasa bana inabidi nitafute niwe serious na biashara yangu. Lakini yeye mwenyewe pia nafikiri amejifunza kitu. Amejifunza kitu ya maji. Sio unanielewa? Kajifunza kitu sana kwenye anapoingia kwenye biashara. Kwa hiyo sisi kama nimeweka hela tena nategemea hela yangu irudi hapa. No, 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 no. Mimi hapa ni mteja kama wateja wengine.
Shilingi 10 hatujaweka.
No, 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 no. Mimi wakina Frank wamekuja kusupport the way Arrangement yote, mpangilio, tufanye hivi, tuweke hivi, tufanye duka, tufanyeje? Ah, no, hii shelf zikae hivi, unaelewa sio? Sababu wao sio wanyama kabisa, wana experience na mambo ya biashara. Na Frank alikuja na Fred walikuja kushtuka duka tayari lishafika level karibia hata ya mwisho, na mmoja kushtuka hivi, tunataka kufanya anataka kufunga duka. Sio umeelewa sio? Bwana noma. Nikamwambia tumefikia level hii, njoo uone. Unakaja kaona akasema safi sana, mmejitahidi. Sasa sikiliza. Hizi zisikae huku, zikae huku.
Halo, halo.
Hivyo.
Tunaposema too much
Sawa, hongereni sana bwana.
Hongera kwake.
money huwa wanamaanisha, na hii ndio maana halisi.
Mimi na mimi nipeni mimi
Wawili
Mwandishi, naona msiondoke, tumeandaa
nipeni hongera ya hit.
wawili ujue mzee wangu, tuna ngoma yetu, tuna ngoma yetu, tuna ngoma yetu.
chakula kwa ajili yenu. Hii ndio maana halisi ya too much money.
Ngoma inaenda sana mjini mzee wangu. Watu wanasema siku hizi Whozu akiona ngoma imeenda na anajichomeka hapo hapo tu.
Chakula tasaza na tunaruhusu wengine mbebe.
Hii hapa inakuwaje kwako?
Ipi?
Bebeni ambao hawajapata nafasi ya kuja hapa waondoke, wajue habari
Ngoma yetu wapi imeenda sana. Tunaona umepita mikato ya Baddest mle ndani.
No, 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 no bwana, sasa msitafute sasa.
iliyotendeka. Leo mmeenda kuvunja mwiko.
No, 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 usiseme hivyo. Ila sema tu ngoma imeenda, mimi na Baddest tumetisha kwenye nyimbo.
DJ, naomba chagua nyimbo za vyakula.
Imetisha.
Yeah.
Nimeambiwa kuna ng'ombe mzima
Tutegemee kolabo nyingine.
Zipo nyingi, nimepiga na Baddest nyingi sana na yeye amepiga na mimi, piga na wasanii kibao.
ameanguka, nimeambiwa kuna mbuzi 7, nimeambiwa kuna kuku 72,
Na pia watu wakae tayari kwa ajili ya album mwezi wa 10.
Haina noma mzee wangu.
na wale wanaopenda ubwabwa
Bless.
Kama kaa.
kama mimi, upo ubwabwa.
Haina.